Maafisa wa polisi wa kitengo cha kupambana na ugaidi hii leo wamefanya msako mtaani Tudor mjini Mombasa na kumkamata mshukiwa mmoja huku mwingine akiripotiwa kutoroka. Kwa sasa mshukiwa anauguza majeraha katika hospitali kuu ya Pwani chini ya ulinzi mkali, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Asubuhi ya leo maafisa wa polisi wa kitengo cha ATPU walifanya msako katika nyumba hii anamochungulia mama huyu, na baada ya makabiliano yanayosemekana kuchukua saa moja hivi, mshukiwa wa ugaidi Salim Khalid mwenye umri wa miaka 40 alikamatwa na sasa yu mikononi mwa polisi.
Nilimsikia jirani yangu chini Brian Omanyo akinishtua, "Baros, Baros, Baros." Sasa nikashtuka cause jana ndo alitolewa hospitali, kwani kuna nini? Ndo kushika chini ndo kaniambia hebu cheki. Sasa tukicheki uwanjani pale tukaona gari leusi lakini lina watu warefu warefu wakubwa wanavaa mavazi mengine na risasi na madude ya kubonda bonda.
They were looking for a person who is on their watch list, a terror suspect by the name Salim Khalid, other name Survivor.
Kulingana na mkuu wa polisi wa Urban mjini Mombasa, mshukiwa yumo chini ya ulinzi mkali, anauguza majeraha ya risasi mkononi na mguuni wakati wa purukushani hiyo, huku akiendelea na uchunguzi zaidi.
He was rushed to Coast General Hospital, where he's getting treatment in a stable condition. And when he heals up, they will take action the way they wanted to do, because they have been looking for this person for some time now.
Kukamatwa kwa mshukiwa huyo huku mwingine akitoroka kumeonekana kama mbinu tofauti ambazo walinda usalama wameanza kuzitumia ili kuwakamata wahalifu na magaidi. Wakazi bado wanajiuliza maswali mengi wakati ambapo mshukiwa aliyekamatwa anasemekana kutoweka kwa muda mrefu kabla ya kurudi katika maeneo haya. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, mtaa wa Tudor, kaunti ya Mombasa.